Bana juu, greetings in the name of His Imperial Majesty Jah Rastafari.
Rastafari.
Leo ni episode ingine hapo wanagumzo Arabuni. Kwa majina bana, siku zote jina kubwa, lebo kubwa, Swale Matopa mwenyewe. Tuko na ndugu yangu hapa hivi
Bana, maana Kwach first of his name bana, tunawakilisha hapa Gumzo Uarabuni Podcast. Tunasemanga kila siku kutoka nini? Kutoka Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati bana, kila siku kila siku bana.
bana juu.
Sasa unajua
Na leo bana, kuanza kidogo hivi bana, kwa mimi nataka kuna kitu fulani nikuuliza, lakini bado sikupata concept yote vile inafaa.
nini hiyo?
Black Mamba, history ya Black Mamba.
Black Mamba Kenya. Wacheki wale wasee walikujanga hapa Kenya, wale wase wa kwanza kukuja hapa Kenya ndio walikuwa Maportuguese, lakini wale walikuja wakavamia Kenya videti ni Waindire,
The Railway Masters.
Unasema mwindi mwenyewe ndo aliingia na ile kitu
the Railway Masters.
Ha?
Waindire ndo walijanga hapa hivi Kenya. Unajua Waindire kukuja Kenya, hao ndo walikamingi na nini?
Black Mamba,
Hao ndo walikuja na the Black Mamba. Una get?
lakini sasa walikuja nayo ya kubeba kasimiti ama ni kalancho kitokea majioni ama rada
Hata unajua Wahindi ni Wahindi. Muhindi ni Muhindi. Hata wewe unacheki hata hapa hivi penye tuko hapa hivi Uarabuni hapa.
bana,
Unacheki kila siku hapa kwa barabara ukitembea.
akona kambege tu.
Kambege tuna kwanza mbege yao ya hapa hivi kwanza iko na bakuli nyuma. Iko na bakuli nyuma, akipata makopa zimelalisha anabeba na seti.
Hapana. Si.
So hata Kenya Waindire ndo walifanya
Check. Hapana, si.
Black Mamba ikamea ikashika ground vizuri.
ikamea ikashika mizizi mizizi. Alafu nacheki
Design nani kama mtakaa Thika sasa bado inatumika kama transportation nini?
ya transportation bado.
Dhika dhika si unalipia.
Thika Thika inatumika kama transportation.
Unalipia. Nakumbukanga ilikuwa inalipwa kaa salasa ama chwani.
Na imesukwa vizuri.
Afu iko na kitu hapa nyuma kakushikilia, alafu kiti imepigwa cushion.
Na imekuwa debe.
Lakini unajua kinao ukitumia sana pia pale maderere anaku
Juu sasa ni dere akitumia sana. Dere.
dere akitumia sana, akitumia sana maderere ndo hivyo.
Unasema kadere akitumia sana
Sasa
zimeenda.
Ah, sasa zimeenda zinakuwa hivyo.
wacheki kuna na concept fulani watu
Yaani sijui ndo wanaitanga impotence ama important.
kuna na rumor fulani watu wanasemanga ati huko Kisumu huko maeria ndio ati sijui ati ukedi inakuanga sijui most sijui nini.
Lakini si ni ukweli.
Ah, mimi nasema ni rumor.
Si ruma.
Ah, wewe kulingana na research yako ulisha research aje?
Kule unataka kufukuzwa na nyumba kumi.
Wewe research wapi?
Research zishasema.
Ukedi haiko Kenya sana. Haiko Kenya sana.
Sasa unacheki tunafanyika ni gani?
Piano.
Hata hatuko kwa top 10 list.
Unajua kwa nini nasema hivyo?
Wewe jua.
Juu una get kulingana na venye Screamer amesema inaharibu mabolingo. So unacheki pale hivyo juu ya unemployment pale Kenya. Una get wasee hawana nini?
Hawana shughuli nyingine.
Hawana shughuli nyingine. Shughuli ni kuendesha
Sasa naona tu ameshika ka Black Mamba. Hata unapata kaingine ni ka ukoo. Sawa, kaingine ni ka inheritance.
So mse kila siku anaendesha ka Black Mamba kake kila black.
Leo ka black kake.
Na unajua pale kwa keja ako na mdenge. Ako na mama, mama ako na ndanda, mama ako na ndandarifi nikula tu machipo mawaru na wakati kwa mlango. Machipo na manini wakati kwa mlango. Yaani ndanda iko ndanda, pia mbosia.
Nasema ni kutingisha bana.
Alafu unatoka umebeba msee kwa mlima, umechoka mamkuu, mabengo haziko.
Mathquake. Nasema ziguembe tu zimejaa zimevuravura.
Wewe sasa unajua ule mama ako pale na wewe huwezi shughulikia huyu mama. Juu umeshatoka wera.
Kweli pale nao utagongewa. Pale utagongewa vizuri sana.
Utagongewa, unagongewa vizuri. So check sana maana anasema huko kwetu hiyo kitu inakuanga imeenea sana.
Unasikiaga caretaker will take care.
You will take care. Alafu bro, acha nikuulize.
Niulize bro yangu.
Hapa hivi venye tuko hapa hivi Qatar. Unajua happy naye lazima tupende.
Yepi nayo sheria.
Happy naye lazima tupende. Sheria sherehe sheria.
Lakini ukiweka kitemeo mbele akili nyuma umezama.
Unajua unakuwagaje bro yangu? Si siku zote ati mboka, familia. Saa zingine pia nipo kuambia mwili po.
Lakini sasa hii mwili yetu tunataka kuambia pole kila siku. Na unapata hiki mado watu wanapata hapa. Hawezi weka toboa kuweka pigia mwili pole kila day. Sasa maboys wanaamua kwenda kukata nini?
Wanaenda kukata ghetto whiskey.
Ghetto vodka, whiskey si ya Brown.
Eh? Maji ya Al Rayyan.
Maji Al Rayyan huyu.
Al Rayyan water.
Eh?
Na kulingana vile tumekuwa tukicheki bana, wasee wanasahau kupumua wakisha kunywa Al Rayyan. Msanii anaenda kudoza anasahau kupumua.
Bana juu watu wanajisahau kabisa.
Ana asubuhi unaenda kumwamsha, amuka bana. Ah, mimi nilishasahau kupumua.
Amebeba gasi yote.
Amebeba gasi yote yani.
As ndio maana inaitwa holy water.
Lakini sasa usisahau kupumua. Unasahau kupumua kwa nini?
Sasa kupumua bana, tunakuhitaji bado kesho, familia inakuhitaji bana. Watu wasijisahau hapa ndani by the way.
Lakini unajua hii kitu kulingana vile mimi naicheki. Kulingana vile mimi naicheki. Mimi na encourage juu hawezi ambia msee, sasa hizi wasee ndio watu bigi. Kwa advice msee ako na ID ni kazi ngumu sana.
Bro wangu nakwambia kama kuna kitu ngumu kwa hii dunia, kudeal na mtu mzima.
Mtu mzima. So msee afadhali umshow vile anafaa kuifanya juu hakuna haja uende ukakate na hujatia ndani, hujachapa kiroma.
Unasema aje bro wangu? Sawa. Wewe uenda kupiga dhianga yako. Sawa. Hujatia ndani. What do you expect from it? Wewe utarajia nini?
Unajua liver inaweza katika kwanza.
Wajua maini inaweza no
Nikute.
Kama ini kanaweza knock kaanguke ka drop down huko ndani, unacheki.
bana.
Na maini kianguka hivyo ndio venye imeshakuwa.
Ishakuwa
Like, mimi sana encourage my boys man. Mung'ada iko.
kabla uende kukata
Mtu asikwambia ati mung'ada ndio mung'ada ni mbaya. Mung'ada ndio ni mbaya. Ukikunywa mingi ni mbaya.
Excess consumption
Excess consumption hata imeandikwa hata kwa hizo poa poa. Excess consumption ni mbaya.
hata kwa ile bia yako safi inakuwa umechorewa pale excess. Unasikia hata matatu naambia hapana, beba excess.
Lakini muhimu ni gani? Tia ndani.
Cha muhimu bro, hiyo ndani kwanza, jiangalie poa,
Alafu pia kitu mzuri, kitu kingine pia wasi wapendi kufanya hapa hivi. Juu utapata wasi wengi wapendi ku work out. Wasi wengi wapendi kufanya tizi. Si lazima unaenda kubeba machuma kwa nyumba ya mtu. Juu mimi siwezi toka kwa nyumba yangu niende kwa nyumba ya msee nibebane na machuma.
itakuwa tricky bro yangu.
Ai, kwani nimekosa kazi ya kufanya?
Sasa nikuulize aje, hata kubeba hiyo chuma, unaenda kubeba chuma na umekula dal na kubu
Dal na kubus kila siku man, haiwezi.
eh?
So hata unaweza piga
Unaenda kubeba chuma, umebeba umepiga mchele mwezi mzima.
hata afadhali makadi unakimbia kidogo, yaani una regenerate mamwili mwili, ma cells manini, una regenerate vibaya tena sana, unacheki.
Kimbia tu kiasi bana, kimbia tu kiasi, unakimbia kimbia kiasi hapo, sawa. Kuna magrao mingi kama hii, sawa. Unatokea unapiga mabody workout zako hapo hivyo, unakuwa physically fit bana, unaona.
na mentally fit.
Lakini mentally, unajua zoezi nayo inakuwa imeheal body yote, toka mental hadi misuli na kila kitu. Lakini usiniambie ndugu yangu mshande, hutaki kununua matunda mana kuachi, sawa.
Mama mama.
Hutaki kuminya poa, lakini unataka tu udhianga, utakosaje kuondokea?
Hautaki kwanza unajua
Si ati mongeda zinaua, si wenyewe tunajiua.
sio wenyewe tunajua. Kwanza unajua zile matarehe za mwisho mwisho zikifika pale hivyo, ile tarehe yenye kakitu kameingia, unapata asubuhi yote umekuwa ukisikia kidale kidale mbaya,
Ndugu yangu kidali, lakini hutaki kitu
Mm.
lakini ukisikia tu titin titin, umeshiba, umeshiba.
Yeah. Unaendea Ryan yako moja safi.
Alrayani yako polite kwanza. Ushashiba wewe, hata wewe.
Drink responsibly.
Yaani ukisikia tu hata harufu ya ngoko, ukisikia harufu ya ngweno, unasikia tu yani kama shonde ke design bana.
Yeah man, yeah man. Inakunukia sijui nini. Watu hizo siku unaweza kusema chakula ya Wahindi, chakula ya Wahindi, chakula ya Wahindi.
Achana nao.
Machili.
Machili chili chili. Juu umelipwa.
Unasema ni madal.
Juu umelipwa. So form ni kudrink responsibly wakuu.
Jijue, jitambue, jinauo.
Bana, watu wajijue, watu wajitambue. Alafu bado hata kama ni kukata, kata kulingana na pori yako.
Yeah man.
Usiekelee passport yako, nini ATM yako kwa Shylock ndugu yangu.
By the way, hiyo ni kitu moja pia watu wanafanyanga huku sana.
Upige tianga.
Na hiyo ni story tutakuja kuongelea hiyo.
Hiyo ni kitu nakula watu, unapata mtu atakaki kuenda vacation, atakaki kuenda maeria, ameishi kuamini ya kampuni hadi akiambiwaje wewe tunakuondoa, kidogo apige hadi magoti.
Hadi msee anapigiwa
Bro,
Wasee
simu.
never beg.
upiga magoti bro.
Hadi msee anapigiwa simu bana, msee anapigiwa simu anaambiwa ni aje bana.
Ndio
Kaka. Si hata ukuje basi hata ujenge hata choo. Sikuje hata jenga hata choo hata tujue bado huko.
Bana jo.
Jenga tu choo alafu rudi.
Tusemage hata kuna kitu basi uliacha basi.
Lakini wewe.
Inasaidia community. Unajua choo afadhali mtu akipitia pale ataingia.
Lakini wacha nikwambie, unasikia pressure ya kupea watu ati mtu ajenge choo, man.
Okay, mimi nasema hivi.
Kuna wase, okay, at least nyinyi mnaweza sema maybe you among the lucky ones. Mnalipwa yani do fit. Kuna msee man do yake yani hata area kabila do kuliko end month.
Na mimi unajua mimi husema hivi pia. Pressure ya wazazi pia inachangia, lakini acha nikwambie kwa nini nasema hivi.
Inachangia pakubwa bana.
Unajua wazazi, kitambo wazazi wetu wanataka kutuweka tukue kama hao, lakini kitu moja wanakataa ku appreciate ni times zimechange.
Things have changed.
Unajua na economy imechange.
Yeah, things have kweli.
Unapata ile maenzi mzazi alikuwa anabuy chakula ya wiki mzima na mshahara yake ya siku moja.
Bana jo, ile kibarua
Unaona?
Amtadishi mshibe
yake ile hata si ati nimshande kibarua ile tu ameenda amepiga ma.
Mnadishi mshipi. Lakini wewe saa hizi unafanya weraka mbili na bado hata ukienda kwa super ile trolley hata uwezi hata kuchukua trolley, wewe labda ubebe basket na mikono na unacheki venye ndio imeenda, unacheki.
Bro. Haitoshi. Hata unashikana mikono za zingine bana.
Alafu pia saa hizi pia life pia livity iko na pressure zake.
Alafu bana tulan kuishi maisha yako.
Yeah,
Tulan kuishi maisha yako.
according to your standard.
Usikimbilie ati nimeona bana screamer pale ametoka nini na troli kubwa. Pia mimi nataka nikae hivyo hivyo bro, na sijafika hapo, sina hiyo uwezo.
jamaa.
Sawa?
Mm.
Bro wangu kama yeye ni wa kubebea hapa. Bebea hapa hadi ile siku utaweza kustu.
Na unajua hiyo inatoa nini sana sana?
Unaona?
Social media.
Ndio hiyo bana, usiende na
Pressure,
Yeah.
influence, usiende na wave, yani kama itakuwa bahari ndio inakuwa na wave.
Yule jamaa alisema anayumba yumba kama
upepo wa bahari.
pepo bahari na yumba yumba bana. Wewe rudia school fees yako bana. Wewe rudia school fees.
Bana, ende hadi uende afi yako bro.
Wewe hata uko sure hata nani wako akisikia mwenye alikuwa kulipia pia akisikia una banja hivyo.
Yeah?
Ah, zake nisharudisha bro.
Unaweza mumisha kitu mbaya sana.
Sasa ni owe anything. Zake nisharudisha.
Tafuta mwalimu wa Kiswahili.
Eh?
Mwambie mgawane, alikubeba ufala.
Kiswahili na venye education system ndo imetufail walai. Lakini all in all venye alikuwa anasema, by the way, wazazi pia nafaa walegeze kamba kwa watoi wao man.
Lakini huku hivi
Kuna kitu moja mimi nitawaambiaje, tutaambia wazazi wetu bana.
Sasa kile si sikuwe ni ile mentality umekuja Mayolo. Shika shamba, shika shamba, jenga, jenga.
Hatuko Europe, wewe, Mayolo kweli.
Man, kama kusurvive tu kula keroma huku ni blunder.
Wewe hapa Mayolo kidogo ndo imeng'arisha.
bana.
Hmm?
Mbali.
Ile design watu wanainama hapa hivi.
Unaita Mayolo na hapa kuna mtu anainama. Sawa, kalunch kamefika umeinama, mtu anakwambia aje nitumie za jaba, ndugu yangu nakudocha.
Sasa inafika bana, afadhali ukule kona.
Utamjibu aje?
Yeah? Ama ukule story.
Wewe sema aje?
Unakula story, unakuja hapa gumzo, unasikia ma story zetu unashiba, unaona doze.
Bro yangu nakwambiaje? Eh? Watu hapa hivi wanainama, mnasema tulikuja Mayolo. Bana, we are not in Europe. Bado msitegea ati tukuje na mamita.
Huku ni far from home.
But all in all, venye pia Scream alisema pale hivyo.
Ai bro, ile kijiji iko mbali na Nairobi.
Cut your coat according to your size.
Bana, kweli.
Yeah.
Don't live beyond your limits, man.
Usiambiwe sky is the limit.
Na hiyo limit hawezi fika.
Never limit yourself in life, bro.
Hiyo limit hawezi fika hata na dawa. So una get.
Yeah.
So man, hapa hivi mi ndo advice mingependa kuacha tu nao, as much as ku advice msee ni genje ni hivi.
Make the video.
Live your life according to your limit.
And your standards.
Alafu pia standards zako, alafu pia ni aje kila siku man, as much as tuko na madini tofauti tofauti hapa, kila mtu anaomba kila mtu anaomba kisha anaomba.
Piga dua tu. Wewe piga dua yako sasa.
Hata kama sikuomba, kaa chini unafanya nini? Medi.
Wewe meditate hapo hivyo.
Medi, piga hesabu zako. Kama ulipoteza focus, unajua most of us pia tunapoteza focus. Ulikuja hapa kufanya kitu fulani, umepoteza focus.
Na kweli.
Unajua the moment una medi, unajaribu kujirudisha back to the level man. Unajaribu kujileverage.
Unajiconnect, unajirudisha. Jitoage makosa, jiongeze bado idadi pande ingine, jiongeze ujuzi.
Yaman, yaman. Yaman.
There's no gain without a loss.
Ndio hiyo sasa, lakini bado naambia kwa kila siku ni siku ya kusoma.
Yaman. Yaman.
Kuanguka bado si ati maanisha uanguka ukae hapo bro wangu.
Dust yourself.
Amuka jipanguze vumbi tuende nalo.
Yaman.
Bana.
Wanasema strive for success and excellence.
Yes man. Umesikia hapo mwana mzungu wetu, mwana kizungu amesema strive for success.
For success.
Si ati strike for success. Majenzi ni strive.
Jishinde ushinde.
Bana.
Yeah man, shukran.
Tunashukuru bana sana. Muendelee kutufollow, subscribe, like, share.
Hapo kwa link.
Our next episode tunakuja kibao sana. Instagram utapata kila kitu yetu.
Gumzo Uarabuni kwa all socials man, unatupata pale yani. Wenda tu pale andika tu Gumzo Uarabuni. Yaani unacheki tu masura mbaya, roho safi kila siku.
Unatuwai wai. Bana.
Sura mbaya, roho safi.
Live it all.
Awo.
Wagwa.
Wagwan.
Awo.
Work of art.